Black Panther, filamu ya kwanza ya Marvel kuongozwa na mwongozaji Marekani mwenye asili ya Afrika, imeingiza kiasi cha dola milioni 192 ndani ya siku 3 mwishoni mwa wiki huko Marekani. Huo ni ufunguzi mkubwa wa tano wa muda wote. Ufunguzi wa filamu hiyo iliyochezwa na mastaa wakiwemo Chadwick Boseman, Lupita Nyong'o na Michael B. Jordan haijaishia tu kupita matarajio, bali pia imevunja rekodi kibao za box office. Imeivunja pia rekodi ya ufunguzi mkubwa wa filamu iliyoongozwa na Marekani mwenye asili ya Afrika. Rekodi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na F. Gary Gray na filamu yake ya The Fate of the Furious ambayo ilifungua kwa kuingiza dola milioni 98 April mwaka jana. Disney inakadiria kuwa Black Panther itaingiza dola milioni 218 ndani ya siku 4 kwa Marekani peke yake. Filamu hiyo pia imeingiza dola milioni 361 kutoka sehemu zingine duniani. Black Panther pia imevunja rekodi ya filamu iliyotoka mwezi Februari ambayo ilikuwa ikishikiliwa na filamu ya Deadpool kutoka kampuni ya 20th Century Fox iliyoingiza dola milioni 132 mwaka 2016 kwenye ufunguzi wake. Pia imekuwa na ufunguzi mkubwa wa pili kutoka Marvel Studios nyuma ya filamu ya mwaka 2012 ya The Avengers. Imezipiku filamu zingine kubwa kama Avengers, Age of Ultron, Captain America, Civil War na Iron Man 3. Kufanya vizuri kwa filamu ya Black Panther ambayo wahusika wake wakuu ni weusi kumeleta mapinduzi makubwa Hollywood. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.